Kwenye miradi ya kimkakati, kama mnavyofahamu, serikali ya awamu ya sita inaendelea kutekeleza miradi mikubwa ya kimkakati ambayo ujenzi wake unagharimu fedha nyingi, lakini kutokana na umuhimu wake tunaendelea kuitekeleza. Tunapita kwenye kipindi kigumu cha mtikisiko wa uchumi duniani kote kutokana na madhara ya Uviko 19 na vita ya Ukraine na Urusi, lakini hatukuacha kutekeleza miradi yetu. Na ndugu zangu waandishi wa habari, naomba muwaeleze Watanzania vizuri waelewe, maanake kuna baadhi ya watu kwa makusudi kabisa wanataka kuwapotosha. Duniani kote nchi zinapita kwenye kipindi kigumu sana. Ziko nchi ambazo sasa hivi wamesitisha kabisa utekelezaji wa miradi, wamebakia tu kutoa huduma za kijamii kwa sababu ya hali ya uchumi. Lakini nchi yetu tunaendelea kutoa huduma za kijamii na miradi yetu ya kimkakati hatujasimamisha hata mmoja, na Mheshimiwa Rais anasimama kidete kuhakikisha kwamba hakuna kinachosimama.